Kwamba tunaweza.
Kama maisha yako ni magumu sana, tumia hata hii namna hii njia. Usilazimishe mambo ya simenti na wakati huna kitu jamani. Sawa sawa jamani, wateja wangu. Unalaza njaa watoto na wakati unaweza ukajengea hata udongo na mambo yanaenda. Tunajenga kulingana na hali tulionayo jamani. Mwenye simenti ajengee simenti, sisi ambao hatuna simenti tunatumia hata udongo na nyumba inakuwa imara. Kwanza hizi tofali za kuchoma zinatakiwa zijengewe udongo, ndio zinadumu miaka 500, lakini ukijengea simenti ni miaka 100. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Kwa hiyo tofali za kuchoma ni nzuri zitumie udongo, kama unavyomuona hapa fundi anavyorekebisha hapa. Tumia hata udongo, mambo yanakaa vizuri. Huu ni udongo wa kawaida kabisa unaonata, unauona mteja. Mteja angalia vizuri, usije ukafikiri labda na kudanganya. Ni udongo na nyumba inakaa imara, wala hakuna shida. Kwa hiyo ndugu wateja, msije mkahangaika. Waache wa simenti wajenge na simenti, wa broko watumie broko. Kila mbuzi hula kwa urefu wa kamba yake. Unaona inakaa vizuri, lakini huu ni udongo na nyumba inakuwa imara, na ni majumba mengi tumeyajenga makubwa makubwa, tumeyajengea kwa udongo hivi. Mwisho wa siku yanapigwa plasta safi na mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo mteja, naendelea kukusisitiza waache wanaotumia simenti watumie, maana wao wanaweza. Usije ukaendelea kupanga, mnasumbuana na mpangaji wako na mwenye nyumba kwa sababu umeshindwa kujengea simenti. Tumia hata udongo, sisi wataalamu wa udongo tupo. Sawa jamani. Wa Dar es Salaam nyewe ndo mmeshakalili simenti, badilikeni, hata udongo unajenga. Jua wabongo mnapenda vitu vizuri, mnakaa miaka na miaka mmepanga. Tumia hata udongo. Udongo, nunua tofali za kuchoma, jenga vizuri na utaingia kwenye kajumba kako kwa gharama nafuu. Hivyo